Ni saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 kamili Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Lizi Masinga, karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametupilia mbali ukosoaji unaokuwa ndani na nje ya nchi kuhusu uamuzi wake wa kupanua operesheni za kijeshi huko Gaza. Kumekuwa na matumaini ya kuimarishwa kwa amani na usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya mkutano kuhusu utaratibu wa pamoja wa usalama wa makubaliano ya amani ya DRC na Rwanda.
Inawezekana imarishwa amani na usalama, suluhisho iweze ikapatikana, lakini woga kidogo ambayo tunayo ni kuhusu unafiki na masemi ambayo inatoka hapa na pale.
Na katika gumzo, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametetea mpango wa serikali yake kuchukua udhibiti wa mji wa Gaza na kuutaja kuwa njia bora ya kumaliza vita. Mpango huu utafanikiwa?
Ukisikia kauli ya Netanyahu hii haina tofauti sana aliyoitoa mwaka jana mwezi wa 5 wakati alipokuwa anataka kuvamia Rafah, kwa sababu alisema kuwa hii ni ngome ya mwisho kabisa ya Hamas, tunakwenda kuwamaliza na kila kitu kitakuwa hivyo.
Kwanza ni muhtasari wa habari za dunia. Msomaji ni Jamhuri mwa Vyombo.
Shukran Lizi, na karibu tena msikilizaji. Jeshi la Israel limekiri kumuua mwandishi mashuhuri wa Al Jazeera Anas Al-Sharif. Al-Sharif na wafanyikazi wenzake kadhaa wameuawa baada ya kulengwa na shambulizi la Israel kwa madai kuwa ana uhusiano wa kigaidi na kundi la Hamas. Al Jazeera imesema waandishi wao wanalengwa na Israel kwa sababu ya kuthubutu kuelezea ukweli halisi wa madhila na ukatili unaoendelezwa na Israel dhidi ya Wapalestina. Israel hairuhusu waandishi wa kimataifa kufanya kazi katika maeneo mengi ya Wapalestina. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anasisitiza kuwa ataendelea na mpango wake wa kuchukua udhibiti wa mji wa Gaza licha ya upinzani mkali kutoka ndani na nje ya Israel. Umoja wa Mataifa, Uingereza na Ufaransa ni miongoni mwa wanaopinga, wakisema hatua hiyo itaendeleza mauaji na mateso zaidi kwa raia wasio na hatia. Lakini balozi wa Wapalestina katika Umoja wa Mataifa Bwana Riyadh Mansour amesema maneno bila vitendo hayatasaidia.
We appreciate the description of almost all of you of and the tragedy that our people is enduring.
Japo mmetoa maneno ya kuleta matumaini mnapoeleza jinsi raia yetu wanavyouawa na kuteseka huko Gaza, lakini maneno matupu hayatoshi.
While this is okay, it is not sufficient. You have to act.
Lazima maneno hayo yaambatane na vitendo, yaani hatua zichukuliwe kukomesha mateso hayo na udhalimu huo.
You have to do something about it. You have to stop it. It does not mean anything if you do not do something to stop it.
Kundi la M23 limekanusha madai kwamba limehusika na mauaji ya raia huko eneo la Kivu Kusini. Pia wamekana kuwasajili watoto wawe wapiganaji wao. Victor Kenani anayo maelezo zaidi.
Msemaji wa kundi hilo la M23 Bwana Willy Ngoma amesema kundi hilo halina azma ya kuwalenga raia katika mashambulio, kwani lengo lao ni kuwalinda. Jeshi la Kongo hivi majuzi kwa mara nyingine tena limeshtumu kundi hilo kwamba wanaendeleza mauaji ya raia. Hii ni baada ya ripoti kutolewa ya Umoja wa Mataifa inayosema wamepata taarifa za kina kuhusu matukio ya mauaji ya raia wapatao 300 na wanayodai M23 wamehusika na ukatili huo. Willy Ngoma ameendelea kukanusha akisema Umoja wa Mataifa umekuwa ukipokea taarifa zisizo na ukweli kamili kutoka kwa serikali ya Kongo.
Na rais wa Marekani Donald Trump amesema anataka kuondosha watu wasio na makao na wale waliohudumu vifungo jela kutoka mitaa ya mjini Washington bila kueleza watapelekwa wapi. Trump amesema hatua hiyo ina lengo la kuufanya mji huo kuwa wa kupendeza na salama zaidi. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Jamhuri mwa Vyombo. Unasikiliza Amka na BBC toka idhaa ya Kiswahili ya BBC kutangazia kwenye FM redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Ukiwa Dar es Salaam unaweza kutusikiliza kupitia Radio 1 Stereo ya jijini Dar es Salaam na Radio Free Africa ya Mwanza. Nchini Kenya pia unatusikia kupitia Nyota FM na Mwanedu FM. Ukiwa Uganda unatupata kupitia Voice Karamoja na Radio Lira. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unasikia kupitia Radio Muungano Beni. Leo hii uko nami Lizi Masinga.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekataa katakata ukosoaji unaokuwa ndani na nje ya nchi kuhusu uamuzi wake wa kupanua operesheni za kijeshi huko Gaza. Katika mkutano nadra kwa waandishi wa habari wa kigeni, aliita Hamas kama wanazi mamboleo. Alisema mpango wake unaojumuisha lengo la kuuteka mji wa Gaza ndiyo njia bora kumaliza mzozo huo. Nasteha Mohamed na maelezo zaidi.
You have to act. You have to do something about it. You have to stop.
A new law which Slovenia utterly rejects.
Ni sauti za mabalozi wa Umoja wa Mataifa wakilaani mpango wa Israeli wa kutaka kuchukua udhibiti wa mji wa Gaza, huku Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akisisitiza kuwa ndiyo njia bora ya kumaliza vita. Hatua hiyo inatokana na mkutano wa Baraza la Mawaziri la Usalama la Israel kuliagiza jeshi lake kusambaratisha ngome mbili za Hamas, mji wa Gaza ukiwa mojawapo. Netanyahu ambaye sasa anakumbwa na upinzani mkali ndani ya Israel na mataifa nje, amesema mpango huo utawakomboa watu wa Gaza kutoka kwa kundi la Hamas ambalo serikali ya Israeli imesema lazima iliangamize. Pia alidai mateka wa Israeli wanaoshikiliwa huko Gaza ndio pekee wanaokumbwa na njaa ambayo alisema ni ya kimaksudi, na kukanusha wazo kwamba Israeli inawaua watu wa Gaza kwa njaa.
This is the best way to end the war and the best way to end it speedily.
Hii ndiyo njia bora ya kumaliza vita na njia bora ya kuvimaliza haraka.
We will do so by first enabling the civilian population to safely leave the combat areas to designated safe zones.
Tutafanya hivyo kwa kwanza kuwawezesha raia kuondoka kwa usalama katika maeneo ya mapigano hadi maeneo salama yaliyotengwa.
In these safe zones, they'll be given ample food,
Katika maeneo haya salama watapewa chakula cha kutosha, maji na matibabu.
water, and medical care.
Sasa kama tungekuwa na sera ya njaa, hakuna mtu katika Gaza ambaye angenusurika baada ya miaka 2 ya vita.
Now, if we have water and medical care. Now, if we had a starvation policy, no one in Gaza would have survived after 2 years of war.
Netanyahu pia alipuuzilia mbali tena uwezekano wowote wa kuwepo kwa taifa la Palestina, akizishtumu serikali za Magharibi kwa kutia shinikizo la umma kutambua taifa hilo. Pia alikanusha kuwa Israel ina sera ya njaa huko Gaza na badala yake kuwalaumu Hamas kwa mgogoro wa kusambaza misaada.
The United States has been working tirelessly to free the hostages and give civilians in Gaza a future free of Hamas.
Na licha ya wazo la Netanyahu la kudhibiti mji wa Gaza kukashifiwa vikali, Marekani ilitetea Israel, huku Balozi Dorothy Shea akiuambia mkutano wa Umoja wa Mataifa kuwa Marekani imekuwa ikifanya kazi bila kuchoka kuwakomboa mateka na kumaliza vita huko Gaza, akisema kwamba vita vingemalizika hii leo iwapo Hamas ingewaachilia mateka, na kuwashtumu wanachama wengine kwa kuchukua fursa ya mkutano huo kuishtumu Israel kwa mauaji halaiki, madai ambayo alisisitiza kuwa ni ya uongo kabisa.
To do so, we need to place responsibility where it lies, with Hamas. Today's meeting, like so many other recent actions, undermines those efforts.
Haya yakijiri, maelfu ya waandamanaji pia wameingia barabarani kote Israel kupinga mpango huo wa serikali, wakihofia utaweka maisha ya mateka hatarini.
Ni taarifa yake Nasteha Mohamed. Tuelekee nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumekuwa na matumaini ya kuimarishwa kwa amani na usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya wawakilishi kutoka nchini humo, Rwanda na waangalizi wa Marekani, Qatar, mwakilishi wa mpatanishi wa AU na Tume ya Jumuiya ya Afrika kukutana mnamo Agosti 7 na 8 mwaka 2025 kwa mara ya kwanza kuhusu utaratibu wa pamoja wa usalama wa makubaliano ya amani ya DRC na Rwanda yaliyosainiwa Washington mnamo Juni 27 mwaka 2025. Kutoka Goma, Chube Ngorombi ametumia taarifa ifuatayo.
Haya yametangazwa na idara ya Amerika Jumamosi kwamba utaratibu wa pamoja wa uratibu wa usalama unawajibika kwa utekelezaji wa wazo la shughuli za kutokomeza FDLR na kutengwa kwa vikosi hivi. Utaratibu huo pia unawajibika kwa kuwezesha pande zinazozozana kwa utekelezaji wa makubaliano ya amani. Wakati wa mkutano wa kwanza, washiriki wa kudumu ambao ni DRC na Rwanda walipitisha agizo linalosimamia mikutano ya baadaye ya utaratibu huo na kuanza majadiliano juu ya utekelezaji wa makubaliano ya amani, jambo ambalo limeyapa matumaini mashirika ya kiraia kama anavyojulisha Moise Hangi, filosofe kutoka vuguvugu la Lucha linalopigania demokrasia na haki nchini DRC.
Inawezekana imarishwa amani na usalama ndani ya eneo ya maziwa makuu mashariki mwa DRC. Tuna hope kama wataendelea, labda suluhisho iweze ikapatikana, lakini woga kidogo ambayo tunayo ni kuhusu unafiki na masemi ambayo inatoka hapa na pale.
Mwakilishi wa mpatanishi wa Umoja wa Afrika na Tume ya Muungano wa Afrika, Qatar na Amerika walishiriki katika majadiliano hayo ili kuhakikisha utekelezaji mzuri na usawa wa makubaliano na pia mwendelezo wa mipango mzuri ya amani inayolenga kuanzisha utulivu endelevu. Baadhi ya raia waathiriwa wa vita mashariki mwa DRC wamejulisha matumaini yao kufuatia jitihada za kutafuta amani nchini Kongo DRC.
Na Tumaini kwamba amani itakuja. Tunayo hiyo imani kutokana na jitihada zinazokuwa zikifanywa na viongozi, amani iweze kuonekana haraka iwezekanavyo, kwa sababu raia wanaoishi mahali ambako kuna mzozo wanakumbwa na matatizo mengi.
Jitihada zinazoendeshwa kwa ajili ya kuleta amani ziweze kutuletea amani inayodumu, kwa sababu nikiwa Mkongomani ni ombi langu la kila siku, na amani ikaweza kuwa juu ya zile jitihada, tutaweza kushukuru kabisa.
DRC na Rwanda zote zilionyesha shukrani zao kwa mipango muhimu na juhudi za pamoja za Jumuiya ya Afrika, Amerika, Qatar kama washiriki katika kutafuta suluhisho la amani, ilisema idara ya Amerika. Mkutano huo wa kwanza wa utaratibu wa pamoja wa uratibu wa usalama ulifanyika katika makao makuu ya Tume ya Jumuiya ya Afrika huko Addis Ababa. Nao wachambuzi wa masuala ya kisiasa na usalama wamejulisha kuwa lililo muhimu zaidi ni pande zinazopigana pamoja na washirika wao, lakini pia wapatanishi wao kutekeleza mipango ya amani inayofaa kujenga mataifa kwenye ukanda wa maziwa makuu.
Ni taarifa yake Chube Ngorombi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema anataka kuzuia kupotosha kwa rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin wakati wa mkutano wao utakaofanyika siku ya Ijumaa. Mkutano wa viongozi hao wawili umepangwa kufanyika katika jimbo la Alaska nchini Marekani. Halima Nyanza na maelezo zaidi.
Katika hotuba yake ya kawaida anayoitoa kwa njia ya video, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameonya kuwa Urusi imekusudia kudanganya na kuzitaka nchi za magharibi kuiwekea nchi hiyo vikwazo zaidi ili kuweza kusitisha vita. Kwa mujibu wa ikulu ya Marekani, Rais Trump yuko tayari kufanya mkutano wa pamoja kati ya mataifa matatu husika, lakini kwa sasa mpango uliopo unamwangazia Rais Putin tu aliyetoa ombi la kufanya kikao na rais huyo wa Marekani. Nao washirika wa Ukraine barani Ulaya katika juhudi za kuiunga mkono nchi hiyo wametaka Kiev ishirikishwe katika mkutano huo Ijumaa utakaofanyika katika jimbo la Alaska, Marekani, kati ya Rais Trump na Putin, wakihofia kuwa makubaliano yatakayofikiwa bila nchi hiyo yanaweza kuilazimisha Ukraine kuachia ardhi. Washirika hawa wa Ukraine kutoka Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Poland na Tume ya Ulaya wametoa taarifa hiyo ya pamoja ambayo imewasilishwa kabla ya mkutano wa Rais Trump na Putin. Hata hivyo, haijabainika wazi iwapo Rais Putin atakubali kushiriki. Mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa Umoja wa Ulaya wanatarajiwa kukutana hii leo. Awali, kansela wa Ujerumani Friedrich Merz aliarifu kuwa Rais Zelensky anatarajiwa pia kuhudhuria mkutano huo.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Sasa tuelekee viwanjani na Victor Kenani.
Shukran Lizzy. Tunaanza na mashindano ya soka yanayoendelea ya CHAN na kocha wa timu ya taifa ya Kenya Benni McCarthy amesifia ustahimilivu wa vijana wake baada ya Harambee Stars kuvuna ushindi wa bao 1-0 licha ya kucheza kipindi chote cha pili wakiwa wachezaji 10. McCarthy alisema kuwa kuchezea timu yenye wachezaji 10 ni kama kuzimu, lakini nilijifunza mbinu hizo kutokana na kufanya kazi na Mourinho. Ryan Ogama alicheka na wavu katika dakika ya 42 kabla ya kadi ya njano ya Crispin Erambo kubadilishwa na kuwa ya nyekundu baada ya uamuzi wa VAR. Huyu hapa Brian Omondi, kipa aliyetuzwa mchezaji bora wa mechi hiyo.
It's a big tournament na ni opportunity poa kupata like kujituma. Hii trophy imekuja because ya team spirit, kwa because watu wamejituma, so we were fighting for something. Hiyo ndio naweza sema like imekuwa ni motivation.
Kenya sasa inaongoza kundi A wakiwa na pointi 7 kabla ya kukutana na Angola kwenye mechi ya mwisho ya makundi. Katika mechi nyingine ya kundi A, Angola iliishinda Zambia kwa mabao 2-1. Kwingineko, Crystal Palace waliwashinda mabingwa wa Premier League Liverpool kwa mabao 3-2 kwa mikwaju ya penalti na kutoa kombe la Community Shield baada ya sare ya kuvutia 2-2 kwenye uwanja wa Wembley siku ya Jumapili, huku kipa Dean Henderson akirudia ushujaa wake wa kuokoa penalti kama alivyoonyesha kwenye fainali ya kombe la FA. Mchezaji wa akiba Justin Devenny alifunga penalti ya ushindi baada ya Mohamed Salah kupiga penalti ya kwanza ya Liverpool juu ya lango na Henderson akaokoa penalti za Alexis Mac Allister na Harvey Elliott. Kwenye ndondi, bondia wa pili wa Japan amefariki kutokana na jeraha la ubongo alilopata kwenye mashindano mjini Tokyo. Hiroshima Urakawa alifariki Jumamosi baada ya kupigwa kwa knockout katika raundi ya 8 ya pambano lake na Yoji Saito. Hii inafuatia kifo cha bondia mwingine Shigetoshi Kotari siku ya Ijumaa kutokana na majeraha aliyopata katika pambano lingine tofauti kwenye mashindano hayo kwenye ukumbi wa Korakuen jijini Tokyo. Mabondia wote wawili walifanyiwa upasuaji kwa tatizo la subdural hematoma, hali ambapo damu hukusanyika kati ya fuvu la kichwa na ubongo. Baada ya mashindano hayo, tume ya ndondi ya Japan ilitangaza kwamba mapambano yote ya ubingwa ya shirikisho la mabondia la Oriental na Pacific sasa yatakuwa ya raundi 10 badala ya 12. Nitakomea spoti hapo kwa sasa.
Kwako Lizzy.
Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Imetimia saa 12 na robo kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na robo kwa saa za Afrika ya Kati. Mimi ni Lizzy Masinga. Habari kuu asubuhi hii, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekataa katakata ukosoaji unaokuwa ndani na nje ya nchi kuhusu uamuzi wake wa kupanua operesheni za kijeshi huko Gaza. Kumekuwa na matumaini ya kuimarishwa kwa amani na usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya mkutano kuhusu utaratibu wa pamoja wa usalama wa makubaliano ya amani ya DRC na Rwanda. Na katika gumzo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametetea mpango wa serikali yake kuchukua udhibiti wa mji wa Gaza na kuutaja kuwa njia bora ya kumaliza vita, na mpango huu tutauona kama utafanikiwa. Wakati dunia ikipambana na ukeketaji wa wasichana, ukatili mwingine wa kimya kimya umetawala Tanzania, unaitwa ukeketaji wa kinywa. Kutokana na imani potofu za meno dhaniwa ya plastiki, kimeo ama udata, watoto wadogo hasa wa chini ya miaka 5 wanafanyiwa ukatili huu wa kinywa unaofahamika kitaalam kama infant oral mutilation IOM. Ukatili huu umewasababishia watoto maumivu makali, magonjwa na hata vifo, huku ukifanywa na waganga wa kienyeji kwa kutumia vifaa duni visivyo salama. Kutoka Morogoro, mwandishi wetu Yusuf Mazimu ametuangazia kwa undani ukubwa wa tatizo hili na jinsi linavyoathiri watoto.
Ule uvimbe sasa, yani lilikuwa livimbe kwa kama kioo, yani ule ile kioo,
Huyu ni Zainabu Abdalla maarufu kama Mama Ndimbo.
yani hapa nyuma umetokea kwa hapa nyuma sikio umeshuka mpaka umefika begani hapa, yani hata kumwangalia mara mbili huwezi kumwangalia mwenyewe, nilikuwa nikiangalia nalia tu.
Anabeba maumivu ya kumpoteza mtoto wake mdogo. Mtoto huyu alikeketwa kinywa.
Kwa mtoto wangu atoka kule hata kulia hawezi, damu zimejaa mdomo mzima, kwa sababu kile kifaa wanachotolea ni kakisu, kisu kabisa cha mkunjo. Na mwanangu siku alichimba meno manne, chini mawili juu mawili, siku hiyo bila ganzi. Mtoto mdogo wa mwaka mmoja na miezi kama sijui mingapi.
Mama Ndimbo anasema mtoto wake aliishi kwa shida, mateso kwa karibu miaka 6 kabla ya kufariki dunia.
Kumbe madhara hayaji wakati ule, kuna mengine ya muda mfupi na mengine ya muda mrefu. Wala hata kuinuka tena ainuki, ile dudu limezidi na ameshakonda sana. Mtoto yule akafariki tarehe hiyo ninayokuambia, tumezika. Sikuwa najua chochote, lakini kumbe ni shida ile, ina maana kuna mishipa walikuwa wameikata nafikiri.
Mama Ndimbo anaishi Morogoro, moja ya maeneo yenye visa vingi vya ukeketaji wa kinywa. Wazazi wengi hapa, kama ilivyo maeneo mengi Tanzania, huamini kwamba kimeo, udata au meno dhaniwa ya plastiki ni tatizo na suluhisho pekee ni kuvikeketa.
Na mpaka siku napelekwa kule imepasuka kabisa. Daktari bana, umechelewa kimeo. Unasema mimi mwenyewe binafsi mwaka 74 nimekata. Tena nikata mimi babu yangu.
Ni kwamba kuna mtu alikwambia kwamba hiyo ndio tiba safi kabisa kumkata ama ni?
Hiyo kimejua. Kwa mimi binafsi katika mawazo yangu ni kwa sababu nilivyokata nilikuwa sijapata matatizo. Basi nikachukua kama kitu cha kawaida tu. Na so unakata labda ukiona unakiona kabisa. Anakuonyesha bwana kitu ambacho kinakusumbua ni hiki hapa.
Lakini watu ambao wako wanapata shida, madhara kwa kufariki, mama amepoteza mtoto kwa sababu
Labda kama kuna mtu amekata kimeo amefariki, basi labda kimeo hiko kilikuwa piga cha urogi, lakini sio kimeo cha Mungu.
karogwa yani.
Piga merogwa hiyo. Mimi naongea kitu live. Piga merogwa, lakini kimeo kabisa kipo.
Kiongozi, njoo tumalize bwana. Mkuu wangu ajana hata.
Kwa upande wa serikali inakiri ukatili wa kinywa ni tatizo nchini Tanzania, kama anavyoeleza Dr. Baraka Nzobo, yeye ni mkurugenzi msaidizi anayesimamia huduma za kinywa na meno, Wizara ya Afya nchini Tanzania.
Jambo ambalo linahusisha imani si jepesi kukabiliana nalo, lakini sisi kama serikali hatuwezi tukaacha watoto waendelee kufanyiwa ukatili huu na watoto waendelee kupoteza maisha. Tutaendelea kutoa elimu hii, kuelimishana taratibu taratibu, watu wataendelea kuelimika na hizi dhana zitaondoka.
Kwa mujibu wa jarida la British Dental Journal, watoto zaidi ya milioni 25 wameathirika na ukeketaji wa kinywa Afrika Mashariki. Takriban milioni 2.5 hufanyiwa ukatili huu kila mwaka.
Ni taarifa yake Yusuf Mazimu. Na msikilizaji, hii ni Amka na BBC, lakini taarifa zetu mbalimbali unaweza kuzipata pia katika tovuti yetu ya BBC Swahili. Unaweza ukaingia hapo, taarifa za mapema kabisa kama dakika 20 zilizopita. Heche na Sifuna ni pacha wa siasa za upinzani Afrika Mashariki.
Haya, taarifa hiyo unaweza ukaipata hapo. Mpango wa Israel wa kutwaa mji wa Gaza ni njia bora ya kumaliza vita na kuwashinda Hamas, Netanyahu asema. Ni taarifa ambayo tumekuwa nayo hata katika Amka na BBC na Gumzo baadaye. Rais Samia Suluhu Hassan, Spika Ndugai ni nguzo muhimu ya taifa. Pia katika taarifa za michezo, Kenya yatinga robo fainali CHAN baada ya kuichapa Morocco 1-0. Mfumo wa siri unaotumiwa na Hamas kulipa mishahara ya watumishi wa serikali ni taarifa ambayo pia unaweza kuipata hapo. Na kama ulivyosikia hapo awali, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekataa kata kata ukosoaji unaokuwa ndani na nje ya nchi kuhusu uamuzi wake wa kupanua operesheni za kijeshi huko Gaza. Na kuangazia hili kwa kina, mzozo wa Israel na Gaza, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati Ibrahim Rabi.
Ukisikia kauli ya Netanyahu hii haina tofauti sana aliyoitoa mwaka jana mwezi wa 5 wakati alipokuwa anataka kuvamia Rafa, kwa sababu alisema kuwa hii ni ngome ya mwisho kabisa ya Hamas, tunakwenda kuwamaliza na kila kitu kitakuwa hivyo. Lakini walivamia Rafa na hayakuisha hayo yaliyokuisha. Kwa hiyo ukichukua hii kauli utaona kuwa ni mwendelezo ule ule wa Netanyahu kuendelea kucheza na muda, kuhakikisha kuwa anaweza kubaki kwenye nafasi yake kama waziri mkuu, huku akiendelea kuwaridhisha washirika wake wa mrengo wa kulia, lakini wakati huo huo akijipanga vyema kutokana na upepo mbaya wa kisiasa uliopo ndani ya nchi ya Israeli. Lakini ukimya wa Marekani unampa ile green light zaidi ya kuendelea kutimiza malengo hasa ya sera za Kizayuni ambazo hivi sasa zimejitoa kabisa wazi kuwa Israeli inaendeshwa katika mfumo wa Kizayuni.
Na hisia mseto zimetolewa na kupinga uamuzi wa Israel. Umoja wa Mataifa pia umefanya mkutano wa faragha kuhusu Israel na Gaza. Unadhani watafanikiwa kusitisha azma ya Israel?
Hata Umoja wa Mataifa wanafahamu ugumu wa hili swala, na ndio maana unaona kuwa hata kwenye mkutano wao wameepuka kabisa kupeleka azimio, kwa sababu kama wangepeleka azimio walitegemea kuwa Marekani atatumia veto yake kuzuia lile azimio, na huenda ingekuwa veto yake ya 6 katika miezi 22, kwa sababu toka kuzuka mzozo wa Gaza tayari Marekani ametumia veto 5 kupinga maazimio yote yanayohusu Israeli. Ndio maana unaona kuwa Umoja wa Mataifa unatoka na kauli tu ya kukemea kile kinachoendelea huko. Sasa nadhani kauli au fukufuku za muda mrefu za uwezo na Umoja wa Mataifa, mifumo yake ilivyowekwa, ufanyaji kazi wake, nadhani ilikuwa ni mjadala tosha kabisa, kwa sababu wengi ndani ya Baraza la Usalama, ndani ya Umoja wa Mataifa yenyewe, wengi wanapinga kile kinachotokea, halafu ni kundi la wachache kabisa ambalo linataka hicho kiendelee, halafu kundi la wachache ndio linakuwa na nguvu na sikiwa na linaendelea, ila kundi la wengi halina hatua, halina vitendo, haliwezi kuchukua chochote wala kuzuia kile kinachoendelea, na lenyewe limebaki kulalamika kama wengine wanavyolalamika. Kwa hiyo nadhani kuna sehemu haiko sawa.
Naam, umezungumzia hapo kura ya veto. Marekani ambayo inaunga mkono Israel ina nguvu za veto katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Je, wakipinga pendekezo la Umoja wa Mataifa, mwelekeo utakaofuata ni upi hasa?
Bila shaka ukitazama sera yenyewe nzima ya Magharibi imebadilika kwa hivi karibuni. Ndio maana unaona kuwa hata washirika mfano wa Ulaya, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani wamekuwa na matamko tofauti na Marekani. Tangazo la Israel la kwenda Gaza, unaona kuwa hata mshirika wa karibu Ujerumani amelipinga, lakini Marekani unaona kama wamejiweka pembeni. Ni kuwa Ufaransa, Uingereza walipotangaza kuitambua Palestina pamoja na Kanada na washirika wengine kadhaa, ni kuwa wameona kuwa jukumu hili kwa muda mrefu lilikuwa chini ya Marekani, lakini ni kama vile Trump ameshindwa kuwasiliana na Israel au Trump ameshindwa kabisa kuzungumza na Israel. Ndio maana unaona kuwa hata maandalizi ya haya mambo yalikuwa yanapikwa na Uingereza chini kwa chini, huku akishirikiana na baadhi ya nchi hasa E3 ambazo kuna Uingereza, Ujerumani na Ufaransa, lakini pia na nchi za Kiarabu kuhakikisha hili wanaweza kulimaliza. Lakini hizi nchi sasa zimezidiwa na zenyewe na presha ya ndani ya shinikizo kutoka kwa raia wao ambao wameshindwa kuendana na ile speed. Ndio maana wanaamua wakati mwingine wanakata kamba, wanaenda upande wa pili. Kwa hiyo ndio hali iko hivyo kwa hivi sasa.
Naam, Israel inasema yenyewe kwamba lazima waliangamize kundi la Hamas. Kwa maoni yako, unadhani kuchukua udhibiti wa eneo la Gaza ndio suluhu?
Nadhani Israeli kukisia kwenye sera ya kisiasa ndio wanazungumza hivyo kuwa kuangamiza kundi la Hamas, lakini ukienda kwa wataalamu wanazungumza vingine. Maanake wataalamu wa hii shughuli, kuna wanasiasa wanasema, halafu kuna watekelezaji. Watekelezaji ni jeshi la IDF. Tayari kuna mizozo kupitia jeshi la IDF kutoka kwa mwenyewe mkuu wa majeshi Eyal Zamir kupinga pamoja na maafisa kadhaa. Hata mshauri wa karibu wa Netanyahu amepinga Zavi kuwa hataki hicho kitu kitokee, lakini Hata kikosi cha anga kinatajwa kuwa na mzozo mkali kati yake na marubani wa anga ambao kuwa walikuwa wanapinga swala la tena kuanza utekelezaji wa kufanya mashambulizi ndani ya Gaza. Maanake kuwa ni kama vile hakuna mpango kamili ambao umewasilishwa na serikali ya Netanyahu, umetajwa kwa jumla tu kuwa kuvamia, lakini mpango kamili wa utekelezaji hauko mezani. Sasa ukisema kuimaliza Hamas, hiyo ni kauli ambayo utaizungumza kwa kuimaliza Hamas. Tukirudi nyuma kuwa mwaka 93 wakati mkataba wa Oslo unasainiwa, hapakuwa na taswira inaitwa Hamas, kulikuwa kuna wengine, na Israeli ilisema vile vile tu kuwa PLO wakiweka silaha chini mambo yanakwisha. Lakini tunazungumza ni miaka zaidi ya 30 ambayo imekatika na hakuna chochote. Manake kuwa kama mazungumzo, sidhani kama Hamas ni sababu, kwa sababu Hamas wamekuja miaka ya karibuni. Tunazungumza mzozo wenye zaidi ya miaka 77. Sasa tuangalie shida ni nini? Ni Hamas au kuna sehemu haiko sawa?
Naam, tuangalie sasa upande mwingine. Unadhani hatua ya Netanyahu imechochewa na mataifa ya Ulaya basi kutangaza kuwa itatambua eneo la Palestina kama taifa huru, na hii ina athari gani iwapo mataifa hayo yatatoa tangazo hilo katika mkutano wa Umoja wa Mataifa?
Bado huwezi kusema moja kwa moja imechochewa na hilo, kwa sababu mipango ya kwenda Gaza haikuanza juzi wakati Ufaransa na Uingereza wametangaza. Wazo hili la kuivamia Gaza yote kuichukua limekuwepo kwa muda mrefu, kuanzia mwanzo wa mwaka huu hili swala wamelizungumza. Lakini hata wakati Netanyahu anakwenda kwenye mkutano wa Trump wa mwezi uliopita, hili swala walilijadili, ambapo kabla hata hizi nchi za Ufaransa na Uingereza zilikuwa hazijafikia hiyo hatua za kutaka kuitambua. Lakini yote kwa yote kuwa Netanyahu hutumia fursa hii, ni fursa ambayo inamuweka, kwa sababu ni mwezi uliopita kuwa karibu kulikuwa kuna tishio la kudondoka serikali yake, hasa washirika wake wa kwenye muungano kuwa walikuwa wengi wamejiondoa, na serikali ya Netanyahu ikaogopa kuanza kupeleka baadhi ya maazimio kwenye bunge la Knesset kwa kuhofia kuwa yanaweza yasipigiwe kura kutokana na wingi kupungua. Lakini pia shinikizo analolipata kwa washirika wa mrengo wa kulia ambao kuwa wamekuwa ndani yake wana sera ile ya Great Israel inampeleka pamoja. Kama nilivyoanza awali kuwa Netanyahu pia naye ana kashfa nyingi za rushwa na kashfa matumizi mabovu ya madaraka, lakini uchunguzi ambao anaukwepa kabisa wa kile kilichotokea Oktoba 7, nacho kashfa ya Qatargate pia ambayo ilimhusisha aliyekuwa waziri wa ulinzi wakati huo Yoav Gallant ambaye alikuwa anataka kuichunguza, lakini mkuu wa Shin Bet Ronen Bar pia alikuwa akiichunguza naye akaondolewa. Sasa kuna vitu vingi vinazunguka pamoja, yani ukiutazama upepo wa kisiasa ndani ya Israel kwa haupo upande wa Netanyahu. Kwa hiyo analazimisha mambo yaendelee mbele ili angalau aweze kutimiza baadhi ya vitu ili ndio akija kutoka awe salama.
Ni mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati Ibrahim Rabi kama alivyozungumza nami hapo awali. Asante sana msikilizaji kwa kuwa umetuandikia asubuhi hii katika Amka na BBC. Jafari Kopo wa Moshi, Tanzania, anasema anawapata vyema kabisa kutoka mjini Moshi pamoja mpaka tamati. Asante sana. Revocatus Claveri wa Lubanda, Busanda, Geita, unasema viongozi wa DRC rudisheni amani katika taifa lenu. Benedikti Mapesa unasema viongozi wa Kongo kaeni msuluhishe tofauti zenu, tumechoka na vita. Anasema anafuatilia akiwa katika jimbo la Kakamega nchini Kenya. Ngalama, asante, umetuandikia pia. Unasema uko Isolo Magu, Mwanza, Tanzania. Unasema kutaka kuichukua Gaza ni uonevu, Umoja wa Mataifa wasiruhusu hilo litokee. Na msikilizaji, tasema sana asante kwa kuwa nasi katika Amka na BBC. Kutoka Nairobi, fundi mitambo ni David Kinyanjui Sambatenzi, fundi mitambo Dar es Salaam. Wasimamizi wa matangazo ni Nasteha Mohamed na Halima Nyanza. Michezoni ni Victor Kenani. Naitwa Lizi Masinga na kutakia asubuhi njema.